Yes, Mwana Pi Network popote pale ulipo, hii inakuhusu sana. Ninaomba nikukaribishe kwenye channel hii ya NUHU Online TV, sehemu unayoweza kutegemea sawa kwa habari za uhakika kuhusu ulimwengu wa cryptocurrency na blockchain. Leo nataka kuzungumza moja kwa moja na kila mmoja wenu ambaye ni sehemu ya jamii kubwa ya Pi Network. Mwana Pi Network popote pale ulipo duniani, nataka uelewe kwamba ujumbe huu ni kwa ajili yako. Ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu kujua tunachopaswa kufanya ili kuhakikisha tunaendelea mbele kwa ufanisi ndani ya mfumo huu wa kipekee wa fedha za kidijitali. Sasa kabla ya kuendelea, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ili usipitwe na maudhui bora zaidi. Hii ni nafasi yako ya kujifunza na kuwa mbele ya wengi. Sehemu ya kwanza, historia ya maelezo ya Pi Network. Sawa, hebu tuanze kwa kuelewa Pi Network ni nini hasa. Pi Network au Pi, huu ni mfumo wa cryptocurrency ulioundwa ili kufanya uchimbaji mining wa fedha za kidijitali kuwa rahisi na wa gharama nafuu kupitia simu za mkononi. Tofauti na sarafu nyingi za kidijitali kama Bitcoin ambazo zinahitaji vifaa vya gharama kubwa na matumizi makubwa ya umeme. Pi hii huwa inafanya iwe rahisi kwa kila mtu, hata yule asiye na ujuzi mkubwa wa teknolojia, kushiriki kwenye mapinduzi haya ya fedha za dijitali. Naomba tuendelee. Tangu kuzinduliwa kwake mwaka 2009, Pi Network imeendelea kuvutia watu wengi duniani kote. Mpaka sasa mamilioni ya watu wamejiunga na jamii hii kubwa. Imekuwa sehemu ya mfumo unaotegemea mshikamano na ushirikiano wa wanachama wake. Hii ni zaidi ya cryptocurrency, ni harakati za kijamii ya kuunda mfumo wa kiuchumi wa kidijitali unaojumuisha watu wote. Usisahau kusubscribe channel hii ya NUHU Online TV ili kwa kila video ambazo nitakuwa nimeupload basi uwe wa kwanza. Usisahau kulike na kucomment. Sawa, hapa tunazungumzia kuhusiana na changamoto au tahadhari. Kwa sababu ya mafanikio haya makubwa, changamoto nazo zimeibuka na ni muhimu sisi sote kama wanachama wa Pi Network kuwa makini. Kwanza kabisa ni muhimu kuelewa kwamba kila mtu anayeshiriki kwenye Pi Network anapaswa kuchukua hatua za usalama kulinda akaunti yake. Kwa mfano, epuka kutapeliwa. Sawa? Kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaodai kuwa wanatoa huduma ya Pi Network au kuahidi kuuza au kubadilisha Pi yako kwa pesa za kawaida. Wengi wao ni matapeli. Hakikisha unafuata tu maelezo rasmi kutoka kwenye app ya Pi Network au white paper au mitandao yao rasmi kama vile tovuti na kurasa zao kwenye mitandao ya kijamii. Hapa sasa ninakushauri pia ulinde akaunti yako. Hakikisha neno lako la siri, sawa, linakuwa la kipekee na lenye nguvu. Usikubali mtu mwingine aingie kwenye akaunti yako kwa sababu inaweza kusababisha upotezaji wa tokeni zako. Pia hakikisha umefuata mchakato wa uthibitishaji wa account KYC, yani know your customer, unapohitajika, kwani hii ni hatua muhimu kwa matumizi ya baadaye ya Pi Network. Kuwa na subira, sawa. Pi Network bado iko kwenye hatua ya maendeleo. Hakuna mtu anayeweza kudai kwamba unaweza kutumia au kuuza Pi Network zako nje ya mfumo rasmi. Hii ni muhimu kuelewa ili kuepuka udanganyifu. Sawa, hapa ninakuelekeza jinsi sasa fursa au ushirikiano unavyoweza kufanya kazi katika huu mfumo wa blockchain technology kupitia hii app ya Pi Network au browser. Licha ya changamoto hizi ya Pi Network inatoa fursa nyingi sana. Kama wewe ni mjasiriamali au mbunifu, sawa, huu ni wakati wako wa kuanza kufikiria jinsi ya kutumia Pi Network kabisa na katika biashara yako. Baadhi ya wajasiriamali tayari wameanza kutengeneza masoko ya kidijitali yanayokubali malipo kwa kutumia Pi. Hii ni nafasi ya kipekee ya kujenga uchumi wa kidijitali, kuleta bidhaa na huduma zako karibu na jamii kubwa ya Pi Network. Kwa kushirikiana na wengine, sawa, hii hapa unaweza kuwa sehemu ya maendeleo makubwa ambayo Pi Network inaleta. Na hapa sasa ninaomba tumalizie. Kwa kumalizia, nataka kusema kwamba Pi Network ni zaidi ya cryptocurrency, ni harakati za mabadiliko.
Sawa, tunapojumuika na kushirikiana kama jamii tunaweza kufanikisha malengo makubwa zaidi. Mwana Pi Network, ni wakati wa kuchukua hatua. Linda akaunti yako na hakikisha uko salama mtandaoni. Shiriki video hii na wengine ili ujumbe huu wafikie wanachama wote wa Pi Network. Kumbuka kushare, kulike na kusubscribe. Jiunge na familia yetu hapa NUHU Online TV kwa kubonyeza kitufe cha subscribe na kuhakikisha unapata taarifa zote mpya za cryptocurrency. Asante sana kwa kutazama na nikutakia safari njema na yenye mafanikio ndani ya Pi Network. Pamoja tunaweza kuleta mabadiliko makubwa. Tuonane kwenye video zetu zijazo. Asante. Don't forget to subscribe my YouTube channel Iten NUHU Online TV.